Asasi za usalama zimehimizwa kushirikiana kwa karibu na viongozi wa kidini ili kukabiliana na visa vya uhalifu. Akizungumza katika eneo la Ruiru, mhubiri Peter Muhia wa kanisa la ACK amesema tayari ushirikiano wa aina hiyo umezaa matunda katika eneo la Ruiru. Kamanda wa polisi eneo hilo Alex Shikondi amekiri kwamba asasi za usalama eneo la Kahawa Wendani vilevile zikishirikiana na viongozi wa kidini ili kuboresha hali ya usalama katika eneo hilo zimezaa matunda.
Na hasa pia waweze kuona hawa watu kama ndugu zao na dada zao, kwa sababu pia they are fathers and mothers. Na ile tungeomba wananchi na hasa wale ambayo wanaishi area hii ya Kahawa Wendani na Kahawa Sukari wakaweze kuzingatia usalama, na wakiona jambo lolote waweze kumbari kuripoti kama vile tumewaeleza, ni kwa sababu ndio waweze kusaidiwa kwa services hizi kwa haraka, mpaka pia waweze kujua, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali. Kwa hivyo ni sisi tuchukue jukumu ya kuweza kushare, na hivyo ndio Mungu anataka ili tuwe brother and sister keeper.
Kuna visa kidogo kidogo ya uhalifu ambayo tunataka tushirikiane na kanisa kuzimaliza, na pia tumeelimisha mpaka watoto wetu wanapokuwa na wakati kukaa na wazazi, wazazi wapate kuchunguza mtoto at his free time ni nini anafanya. Watoto siku hizi wameanza kuharibiwa na maneno ya social media. Tujaribu pia mtoto anapokatalia kwa simu sana, nyemelea kidogo uone ni kitu gani anaona. Kuna wengine ambao wanaona maneno mengine ambayo inawafundisha tabia mbaya. Ni jukumu yetu sisi wazazi ama wale ambao wanakaa na hao watoto kukuja kuchunguza na kukaa na wao karibu, kuwaleta karibu na sisi.
We should not be afraid of the security forces because they're human beings like us and their work is to help us get justice. And we should be courageous. We should not fear any security officers because they are here to serve us.
Wakazi wa kaunti ya Laikipia wana kila sababu ya kutabasamu